Kwa majina naitwa Hamisi Alifa au Nyenye, mchezaji wa Namungo.
Kwa majina naitwa Hashim Manyanya, mchezaji wa Namungo.
Kwa majina naitwa Isa Abushe, mchezaji wa Namungo.
Kwangu mimi naona bora atume message, kwa sababu message unasoma, unaweza kuwa una siri unaisoma mwenyewe binafsi yako kuliko ile voice uanze kuongea. Voice ni sawa tu na kukupigia. Sawa. Kwa mimi kuongea sana kwenye simu binafsi yangu sio muongeaji sana, tofauti na message. Napenda sana kuchat message. Yeah.
Ni sahihi.
Jibu lako lakini sio la kwangu mimi. Kwa nini?
Kwa sababu voice ni kama walivyosema ni loud, yani ambao unaweza kwa nani, lakini message kama message ni siri za mtu. Sasa yani mimi binafsi sipendelei kwenye upande wa voice kwa sababu ni bora zaidi ni chati, kwa sababu tunayo chati ni mimi na wewe, lakini voice inaweza ukamshirikisha mtu mwingine kupitia ile ile voice. Kwa sio jambo zuri pia.
Mimi kwa mtazamo wangu bwana, vyote vina umuhimu kwangu mimi. Vyote vina umuhimu kwa sababu naweza nikawa nipo kwenye movement ambayo hairuhusu kuchat. Kwa hiyo afu nahitaji nikwambie kitu ambacho ni kirefu. Sasa ili kurahisisha natuma voice. Bwana 1 2 3. Umeona? Kwa hiyo vyote vina umuhimu kwangu mimi. Hakuna kitu ambacho hakina umuhimu. Voice kwangu ina umuhimu na SMS pia ina umuhimu wake. Mimi naona ni sawa kwa sababu kuchati sio sheria kwamba lazima mtu uchati. Umeona? Ila inatakiwa ujue nini kinakuhusu kama mchezaji wa Namungo. Kwa hiyo kuchati sio sheria. Kwa hiyo mfano kama mimi pia ni mmoja wapo ambaye sio mzuri wa sipendi kuchati sana kwenye group. Na sio kama sipendi, kwa sababu ninachotaka kuuliza naona labda nyenye ushauliza. Umeona? Kwa sababu pale ni taarifa tu. Labda kama ikitokea dharura, labda nina tatizo ndo naweza nikafanyaje. Lakini kuchati sio sheria, yani kwamba lazima kila mchezaji achati. Kwa upande wangu mimi ipo hivyo.
Kwa upande wangu mimi kuchati pia sio mpenzi, kwa sababu nimechukulia kama group ni sehemu ya kupokea tu taarifa. Taarifa zile muhimu, saa ya jezi, time ya mazoezi, hivyo habari zote za muhimu za timu nazipata, sio kuchati.
Kwangu mimi kuchati kwenye group ya program, kwa sababu ushasema program. Kwa hiyo ukizungumzia program ina maana inahusiana na timu. Sasa ukileta mada za kuchati ina maana unaondoka kwenye mada husika ya lile group. Kama unataka kuchati kama sisi vijana, sababu kama sisi vijana tunaweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuchati, lakini iwe nje ya nini? Program ya nini la club. Kwangu mimi mtazamo wangu ndio kwamba sio sahihi kwenye kuchati kwenye group la club.
Ni sawa. Mchezaji anasemaga hana timu bwana. Mchezaji una
Kuna ile kwamba unaona kama Ronaldo pale legend Manchester anatakiwa kidogo akiwafunga Manchester waheshimu, au nyinyi mnaonaje?
ndio. Heshima ile naye ni mzuri. Inaleta picha mzuri kwa sababu ni maisha ya mpira ambayo sometimes yalikutoa uko down yakakuinua yakakuleta kwenye tasnia fulani hivi au taswira fulani ya mpira. Kwa hiyo kushangilia ile naye naona kama unawakejeli sio kitu kizuri kwa upande wangu mimi. Timu ambayo umeitumikia sana. Hivyo.
Na je, kwa mfano ikawa labda ni timu ambayo mmemalizana nao vibaya,
Kumaliza nao vibaya
yani kwa maana yani ile ulivyopokelewa na jinsi ulivyo
ulivyoagwa, okay.
kwako, ukifunga goli unashangilia kwa timu ambayo umemalizana nao vibaya.
Lakini maisha ya mpira ujue ni yanazunguka. Unaweza ukawafanya vibaya wale, baadaye ukahitajika tena pale pale. Viongozi wa mpira nao wanabadilika hivyo. Yeah, kwa hiyo mimi naona sio kitu kizuri. Yeah, hivyo.
Mi kwa uelewa wangu mimi naona sisi wachezaji ndio tuna shida kuliko klabu.
Kwa hiyo nikisema sisi ndo tuna uhitaji mkubwa na klabu kuliko klabu zinavyotuhitaji sisi. Kwa mfano, leo niko Namungo, performance yangu inaweza isiwe vizuri. Umeona? Leo na kesho nikataka niende, niko Namungo, performance yangu sio nzuri, labda nimecheza na timu yangu ya zamani nikashangilia. Unajua ile unashangilia kwamba nimewafunga, unajua zile. Mwisho wa siku performance yako inakuwa sio nzuri, mwisho wa siku unataka uende timu, unatafuta timu upati. Unataka urudi ulipotoka, watu wanakumbuka au ulitufunga ukashangilia au vipi? Ya, kwa hiyo kwa mimi yani naona kwamba kama unacheza na timu ambayo uliotoka alafu ukapata bahati ya kuwafunga, lazima yani ni busara kuonyesha respect kwamba unawaheshimu na unathamini ule mchango wao waliotoa kwako mpaka wewe kwenda timu nyingine. Mechi nyingine ukipata utashangilia, lakini kwa ile ambayo ilikutoa sehemu moja kwenda nyingine, ukionyesha respect na kuwa fresh kabisa. Huwezi jua kesho na kesho kutwa unaweza ukarudi pale pale, kwa sababu sisi tuna uhitaji mkubwa na klabu kuliko klabu zinavyotuhitaji sisi wachezaji.
Kwenye swala la kufunga, kwenye kuifunga timu ambayo iliyokulea na ukashangilia, hiyo inategemea na vile na mtu jinsi alivyo. Lakini kwa sababu kwenye swala la mpira kufunga, kushangilia ni kama ziada, kwa sababu kuna watu wengine hata kama wasipokuwa wamezichezea hizo timu ambazo kunakuta mtu anafunga asipo asangilii kabisa. Kwa ni vile mtu ambavyo yupo na mapokeo yake kuhusu lile goli. Lakini kwa timu ambayo imekulea moja kwa moja, tunazungumzia kwamba imeshakuotoa, ni kuwaheshimu. Mpira ni mchezo wa kuheshimu, kumheshimu kila mtu. Lakini kwa kile ambacho kama sababu wao ndo wamekulea, ni bora ukawaonyesha tu kwamba nyinyi ni wazazi wangu, basi ndio hivyo.
Mi Ronaldo.
Mimi Messi.
Mimi Ronaldo.
Kwa nini? Tuanze moja moja. Kwa nini Ronaldo?
Mi labda niseme ni kwa sababu ya mapenzi, ni mshabiki wa Manchester. Sawa, baada ya kwenda Madrid Ronaldo tena nikamfuata. Mi kwa ni timu Ronaldo. Yeah, of course timu Ronaldo. Huyu anaitwa Messi. Kwa hiyo hawezi kusema yoyote, anaitwa Messi. Au unasemaje Messi?
Yaani mimi ni mapenzi yangu, mimi nampenda tu yule jamaa basi.
Wewe Messi na Ronaldo ni mapenzi. Messi na Ronaldo.
Messi.
Messi. Huyu anaitwa Messi.
Yani sio kama anachokifanya Ronaldo siki appreciate. Yani Ronaldo na appreciate kabisa. Ila tu kuna upande wangu mupo kwa yule jamaa.
Mapenzi.
Yani napenda, namkubali yani. Lakini anachokifanya Ronaldo na appreciate sana sana. Lakini umetuambia tuchague au vipi? Mimi niko kwa Messi.
Mimi kwa Ronaldo kwa sababu wao ndo mimi tayari.
Kumbe wewe tayari timu Ronaldo.
Mimi timu Ronaldo.
Saa usiku. Yeah, usiku. Kwangu mimi usiku kwa sababu hata hali ya hewa inakuwa kidogo imetulia. Hamna joto ile, kuna ubaridi, kuna katikati hali ya hewa fulani ya katikati. Kwa hiyo hata ule kule kuchoka kule kidogo kunakuwa sio kivile, tofauti na jua. Jua linaongeza mchoko, yani unachoka zaidi.
Usiku ndo muda mzuri. Kumepoa, utulivu mwingi. Kwa hiyo hata kazi unafanya vizuri kuliko kwenye jua. Jua kidogo linakutesa nalo.
Usiku ndio muda mzuri kwa sababu ni muda ambao hauwezi kusema kwamba jua lilinichosha kwa timu zote mbili. Yani huwezi kusema kwamba kutafuta kisingizio kwamba eti ni jua au ni nini, kwa sababu jua ndo kitu pekee ambacho kinaongoza kwa mchoko, lakini sio baridi. Unaona, kwa sababu unavocheza mwili unatengeneza joto. Sasa joto jumlisha joto ni moto. Kwa hiyo ni usiku.
Kwa upande wangu nikipewa likizo napenda sana kulala. Kiaume napenda kulala.
Mtoko hivi
Mtoko inategemea siku moja
mziki.
sio mtu sana mziki, mimi napenda kulala.
Ya, hata mimi kwa upande wangu pia nikipata likizo mi pia ni mtu wa kulala, wa kukaa ndani sana, kwa sababu mi kwanza ni mvivu wa kutembea, na hii nadhani inatokana na mazoea. Unajua unapokuwa kwenye timu kama hivi, Huwezi kupata muda wa kuzurura sababu umetoka mazoezi ni ndani. Umeona? Sasa unapokuwa nyumbani unajikuta unatumia muda mwingi sana kukaa ndani kuliko kutembea. Nadhani ni mazoea pia. Ya, lakini sio mtu wa kuzurura, sipogo hivyo.
Kupumzika kwa sababu ushaambiwa ni mapumziko, yale ndo moja ya mapumziko. Kwangu mimi muda wa likizo natumia kupumzika kwa sababu pia nimeyazoea hayo mazingira, kwa sababu hata nikiwepo ndani hapa ni sio mtu wa kutoka, ni mtu wa kupumzika tu. Kwa hiyo ndo hivyo.
Napenda sana mashabiki wetu wawe wavumilivu, watuvumilie, tuna imani tutafanya vizuri.
Ya, mashabiki zetu tunawapenda sana, waje kutusapoti. Mpira una zama nyingi, kuna vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo ikiwa wao kama mashabiki inabidi wawe na sisi bega kwa bega katika hali zote. Lakini cha kuahidi tu ni kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu tuweze kufikia malengo ya timu yetu.
Kwanza tunawashukuru kwa support ambao wanatupa kama mashabiki. Pili, hii ndo maana halisi ya ligi. Kwa hiyo sisi tunawaahidi kwamba haiishi mpaka iishe. Bado ataendelea kutuona panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini lengo la kila mchezaji naamini kuhakikisha anaifikisha timu kwenye malengo ambayo imejipangia, na kama sisi wachezaji tunahakikisha kuifikia yale malengo ya klabu, kwa sababu malengo ya klabu yakiwa juu, ina maana sisi pia thamani zetu ndio zitakuwepo juu. Kwa hiyo hii haiishi mpaka iishe.